Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Akaja akaongea mkurugenzi ambaye ni Madam Lita, akaongea akaondoka. Nilipouliza zawadi iko wapi, sikupewa jibu la msingi. Na hata baada ya lile tukio, tunajua kwamba kwenye mashindano kuna kaida, mkishaongea mnaenda pale mbele, mnaenda kwenye vyombo vya habari mnazungumza. Lakini napo nikajikuta kwamba niko peke yangu, hakuna cha mkurugenzi wa BSS, hakuna cha kiongozi yoyote kutoka Benchmark. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo yanaonyesha kabisa kwamba hapa kuna shida. Lakini nikasema okay, ngoja kwanza tujipe muda tuangalie kwamba hili swala linaendaje. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna ukimya kutoka kwa mhusika mwenyewe ambaye ndiye mlalamikaji, tukaona okay, inawezekana labda wao wana makubaliano yao. Lakini kumbe ni kwa sababu alikuwa anaambiwa subiri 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 subiri. Sasa hivi tumepokea hii barua. Hii barua imetoka kwa mzazi na mzazi ameeleza kwa masikitiko makubwa sana, kama ambavyo na mimi nimesikitika kuona kwamba nilihusishwa kwenye tukio ambalo halikwenda vile ambavyo lilipaswa kwenda. Sasa mzazi wake ameeleza sana kwamba kijana wake kwa kweli amevunjika moyo, na wao kama wazazi walikuwa na matumaini makubwa sana baada ya kuona kwamba kijana wao ameshinda hilo shindano, na walitegemea kwamba itakuwa ni msingi mkubwa sana sasa kijana wao aweze kuweza kuingia rasmi sasa kwenye soko la mziki, kwa sababu kipaji anacho na uwezo anao, lakini wamekuwa wakifuatilia mara kwa mara na wameeleza kwamba wamekuwa pia wakifunga safari kwenda Dar es Salaam mara kwa mara kwenda kufuatilia kuona namna gani ambavyo kijana wao ataweza kupatiwa haki, lakini jitihada zao zote hazijazaa matunda. Kwa hiyo kijana amekuja hapa ofisini na yeye ameeleza masikitiko yake na nimemsikiliza na nimejiridhisha pasi na shaka yoyote kwamba kitu ambacho BSS au Benchmark Production wamefanya ni makosa makubwa, ni makosa kisheria, kwa sababu sheria zinataka moja kwa moja pale shindano linapokuwa limemalizika mshindi aweze kupatiwa zawadi zake. Ameomba kwamba tumpatie mwezi mmoja aweze kumlipa hizo pesa Meshack. Kwa hiyo sisi kama wizara tumepokea hilo ombi lake, tunampa sasa huo mwezi mmoja ambao ameomba kwamba tumpatie ili waweze kumlipa pesa kijana Meshack. Lakini wakifanya vinginevyo hatutasita kuyafungia hayo mashindano, kwa sababu hatuwezi kuvumilia kwamba tunakuwa tuna mashindano ambayo vijana wanatoa muda wao miezi mitatu, wazazi wanawaruhusu kwamba nendeni mkashiriki, alafu wanafika kule hakuna ambacho kinafanyika. Kwa hiyo hii moja kwa moja itachafua taswira ya tasnia, lakini pia taswira ya wizara na sisi kama viongozi wa wizara ambao ndio tumekuwa bega kwa bega na hayo mashindano. Kwa hiyo wakifanya vinginevyo ndani ya huo mwezi mmoja, kwa kweli hatutasita kuyafungia hayo mashindano. Kwa hiyo tumepokea ombi lake na tumeridhia kwamba tunampa mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja awe ameshamlipa hizo fedha kijana Meshack. Lakini vinginevyo tutafungia kama ambavyo tulifungia Miss Tanzania. Na unajua kitu kikishafungiwa na serikali kuja kuanza tena upya inakuwa ni changamoto. Takubaliana mimi naona namna gani ambapo sasa hivi Basilla Mwanukuzi wa Miss Tanzania anapambana kurudisha ile hadhi ya Miss Tanzania ambayo ilikuwepo miaka ya nyuma. Kwa mimi niombe kwamba sisi kama serikali hatutamani tufike huko kwenye kuyafungia mashindano. Tunatamani kuona kwamba hata mwaka huu pia yanafanyika, lakini vinginevyo wakifanya vinginevyo hatutasita kuyafungia hayo mashindano. Lakini jambo la pili ambalo pia ni la msingi ni swala la mikataba. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa si tu kwa wasanii wa muziki lakini pia kwa wasanii wa filamu, na mnaona namna gani ambavyo sisi kama wizara pia tumeunda kamati yetu ya kuwasaidia wasanii kuweza kupitia mikataba ambayo waliingia, mikataba ambayo ni ya kinyonyaji. Wako wasanii wengi, wengine ni marehemu, lakini familia zao zimeendelea kunufaika na kazi ambazo walizifanya baada ya sisi kama wizara kuunda kamati kupitia bodi ya filamu ya kupitia ile mikataba. Kwa hiyo kumekuwa pia kuna shida, na tumekuwa pia tukitoa elimu kwa wasanii kwamba ni vema wahakikishe kwamba wanaingia mikataba katika kazi yoyote ambayo wanatarajia kwenda kuifanya, iwe ni ya muziki, iwe ni ya filamu. Kuingia mkataba ni jambo ambalo ni la msingi, kwa sababu mwisho wa siku, kwa mfano kama Meshack hapa, yeye ni mshindi, lakini nikimuuliza mkataba hana, sio yeye, namba 1 hana, namba 2 hana, namba 3 hana. Sasa hili ni kosa ambalo naweza kusema kwamba lina cross cut pande mbili, kwa maana kwao kama BSS Lakini na sisi kama serikali kwa maana ya BASATA, kwa sababu BASATA wao ndio wasimamizi wa haya mashindano na hata kibali kinatolewa na BASATA. Sasa nashangaa kuona kwamba BASATA nao walitoa kibali cha haya mashindano kufanyika bila kukagua kuhakikisha kwamba kuna mikataba ambayo wameingia BSS pamoja na washiriki. Kwa hiyo kimsingi hakuna mshiriki yote ambaye ana mkataba. Hata Meshack anadai tu, na sisi serikali tunamsaidia kudai kwa sababu ni kitu ambacho tunakifahamu na tulishia. Lakini kimsingi mkataba hana. Kwa hiyo ni makosa makubwa ambayo wao kama BSS wameyafanya kwa kuwakusanya vijana nchi nzima, kuwaweka pale mpaka mshindi anapatikana, lakini hakuna mkataba. Kwa hiyo mimi hilo nitoe pia wito kwamba kosa hili la kutokuwa na mikataba kwa sasa hivi tumeachana nayo, tumelisamehe. Lakini kwa mashindano mengine, ukifanya shindano hujaingia mikataba na wasanii itakuwa ni kosa na utachukuliwa hatua za kisheria. Na hilo sio tu kwa BSS, ni kwa wote, waandaji wote wa mashindano, waandaji wote wa kama ni matamasha, chochote ambacho kinahusiana na wasanii lazima kuingia mikataba. Na hilo pia linawagusa pia hata wasanii wenyewe, wasikubali kufanya kazi bila kuwa na mikataba, kwa sababu kama huna mkataba unakuwa huna ground ya kuweza kudai haki yako. Lakini vile vile na nyinyi BASATA, hebu lisimamieni hiyo, kwa sababu ni takwa la kisheria. Hakikisheni kwamba mnapotoa kibali, msitoe kibali kwa shindano au kwa kampuni ambayo inataka kuendesha shindano lote bila kuwa na mikataba. Hasa mmenibeba mpaka mimi naibu waziri mmenipeleka pale, kumbe mikataba hamna, zawadi hamna. Na tulishasema kwamba unapomwalika waziri kwenye shindano lolote, BASATA lazima iende kwanza ikajiridhishe kwanza mikataba ya wasanii, lakini la pili wajiridhishe kuhakikisha kwamba zawadi ipo ya mshindi, waione kabisa. Hasa wao wakajihakikisha kama mheshimiwa kila kitu kiko vizuri, nafika pale kumbe hakuna zawadi, hakuna mikataba. Kwa hiyo BASATA nao tunaomba walisimamie hili na lisijirudie tena wakati mwingine. Lakini la tatu, kwa sababu wao BSS wana ile milioni 30 ambao wamesema kwamba watamanage huyu kijana. Sasa kwenye kumanage pia hatujui watamanage kwa njia gani. Kwa hiyo nataka nitoe sasa maelezo kwamba tunaomba sasa, tunawataka BSS watuletee mkataba huo, namna gani ambavyo au mpango kazi wao ambao wameupanga wa namna ambavyo wataweza kumanage kijana Meshack. Na kwenye huo mpango kazi watuletee kwamba tutafanya hiki, kama kuna kumpeleka studio tuone na gharama zake, lakini kama kuna kumpeleka chuo kwenda kusomea mziki TASUBA pamoja na vitu vingine tuone, kama kuna kufanya video, kama kuna kufanya audio, kama kuna nini, kila kitu kiwepo pale kwenye ule mkataba, ili sasa tupime value for money iko vipi pale, kwa sababu vinginevyo tunasema kwamba milioni 30 imetumika ndani ya mwaka mmoja, mwaka unaisha hakuna ambacho kimefanyika. Milioni 30 imeisha, lakini hatuoni ile value for money imetumika vipi. Kwa hiyo nayo ni jambo la msingi, pamoja na kwamba wamesema wao ndio watakao manage, lakini lazima tuone mpangilio namna gani ambavyo wamepanga kuweza kutumia hiyo milioni 30. Lakini lingine kwenye ile kamati sasa ya kuweza kumanage, hawezi wakakaa wao peke yao. Huyu sasa hivi ni msanii, maana yake lazima pia awe na manager. Kwa hiyo tunategemea pia pale waingize na manager wake aingie pale kwenye ile kamati ili kufuatilia sasa yale ambayo watakao kuwa wamekubaliana waweze kuweza kuyafanyia kazi. Lakini lingine tunategemea kwamba tuwaone BSS ndani ya wiki moja waripoti wizarani, yoyote tu kiongozi wetu wa BSS aripoti wizarani, ili kwa pamoja tuje tushuhudie hayo maandikishano ya huo mkataba wa kazi pamoja na malipo, na ambao kwa kweli ni kwamba tutayafuatilia bega kwa bega na hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi mmoja ambao wameomba kumlipa huyu kijana Meshack pesa zake watakuwa wameshamlipa. Lakini lingine, tunatambua kwamba kuendesha mashindano pia haya ni changamoto kubwa. Na mimi kwa sababu ni mlezi wa sanaa, nitoe tu kama ushauri sasa kwa wakati mwingine. Hatukatai zawadi kuwa kubwa. Na hata sisi tulivyosikia kwamba zawadi milioni 50 tulifurahi sana, kwa sababu tukajua hii milioni 50 inaweza kumtoa msanii kutoka eneo moja kumpeleka sehemu nyingine. Lakini wakati mwingine wajitahidi tu kufanya vitu ambavyo ni vya uhalisia zaidi. Kwa sababu kikubwa tunasema kwamba ni platform. Vijana wako wengi sana wanatamani kutoa kimuziki lakini hawana platform ya kuonyesha kile kipaji chao. Kwa mimi naamini BSS ni platform kubwa sana na muhimu. Kijana ukiitumia vizuri utafika mbali. Haijalishi kwamba ni mshindi wa kwanza, umekuwa mshindi wa pili. Ndio maana hata ukiangalia kwenye trend wale waliokuwa washindi wa kwanza wote kwenye ramani sasa hivi hawapo. Lakini ukimchukua Peter Msechu hakuwa mshindi wa kwanza, anafanya vizuri na tunamsikia. Harmonize hakuingia hata kwenye tano bora, lakini anafanya vizuri na tunamsikia. Wakina Kala Jeremiah wapo, hawakuwa mshindi wa kwanza, wanafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa si zawadi. Mimi nadhani cha msingi ni kwamba watengeneze tu mazingira mazuri, wapate jukwaa vijana, wajitangaze, na kama una kipaji kitaonekana na kitathaminiwa.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pia na Watanzania. Ukiona mashindano hayajaenda sawa, lazima utaona reaction za watu kwenye mitandao, utaona reaction za watu wakiongea. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu haikufanyika hivyo. Mwenyezi Mungu tu kaweza kufanya njia, nimeweza kushinda, lakini Watanzania pia waliweza, yani Watanzania wamependa nilivyoshinda, hakuna alolalamika. Walolalamika inawezekana ni wawili, unakuta alikuwa shabiki wa mshindi wa pili hivyo tu, lakini mashindano yalienda sawa.
Subscribe Mwananchi Digital.